Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemshukuru kipekee Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Askofu Daktari Fredrick Onaeli Shoo na Askofu Daktari Benson Kalikawe Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe kwa mchango wao mkubwa katika kumshauri katika mpango wa kuleta Maridhiano hapa nchini. Ametoa shukrani hizo katika maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na katika mkutano mkuu unaoendelea katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira Arusha ambao umeanza Agosti 21 mwaka huu. Rais Samia ambaye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo amesema kuwa katika mpango wake wa R nne ambazo ni Reconciliation, Reform, Resilience and Rebuild, viongozi hawa wa kiroho wamekuwa msaada mkubwa katika R ya kwanza, yani Reconciliation, ambayo inamaanisha Maridhiano hapa nchini.
Naomba mniruhusu katika jukwaa hili nitumie fursa hii kutoa shukrani maalum na za dhati. Katika harakati zangu za awali za kutekeleza hizi R nne, katika ile R ya kwanza ya reconciliation au maridhiano, nilipata msaada mkubwa sana wa kaka zangu Baba Askofu Shoo, Dr. Shoo, lakini pia Baba Askofu Bagonza. Walinisaidia sana sana sana, na nikaweza kupiga hatua na nikaenda na falsafa ile. Kwa hiyo nawashukuru sana wao binafsi, lakini pia nashukuru kanisa kwa kuwapa moyo ule wa kusema nenda nasaidia.
Katika hatua nyingine, mkuu wa kanisa anayemaliza muda wake Daktari Fredrick Shoo ametoa msimamo wa kanisa kuhusu mkataba wa bandari akisema kuwa kimsingi kanisa linaunga mkono uwekezaji wa sekta binafsi.
Lipo hili la DP World, Mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji, Mheshimiwa Rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji.
Hata hivyo, Rais Samia ametoa zawadi kwa kwaya ya watoto waliokuja kutumbuiza katika mkutano huo na akapata nafasi ya kuimba nao. Kutoka jijini Arusha ambapo unafanyika mkutano mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.